Taarifa zetu za mbiu ya KTN. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii amewataka viongozi ndani ya chama cha UDA hasa katika eneo la Bonde la Ufa wakomeshe malumbano na kuwafanyia Wakenya kazi. Akizungumza mjini Eldoret kwenye kaunti ya Uasin Gishu, gavana huyo amelalamika kile alisema kwamba ni viongozi kusahau majukumu yao ya kwa raia. Emmanuel To anatuarifu moja kwa moja kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu.
Naam, asante sana. Tunakupata kwa njia iliyo shwari kutoka hapa kwenye makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu katika jiji la Eldoret, ambapo kama ulivyosema ni kwamba gavana huyo wa kaunti hii amewataka viongozi wa kaunti hii ama eneo hili la Bonde la Ufa kukomesha malumbano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda sasa. Kumbuka kwamba kulikuwa na mkutano ambao ulifanyika hapa Jumapili ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa upande mmoja, baadhi ya viongozi pia wabunge machachari kutoka eneo hili na kaunti za eneo hili na eneo hili kwa ujumla wakiwa na mkutano mwingine katika upande mwingine katika eneo bunge la Kapseret. Kumbuka kwamba ni eneo bunge la mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, ambapo mambo haya yaliendelea kuchacha, na kama ulivyosikia kutoka katika sauti hiyo ambayo tulicheza dakika chache zilizopita ni kwamba gavana huyo amewataka viongozi kugoma ama kukoma haswa kuzungumzia ama kujihusisha kwenye siasa za mgawanyiko. Kumbuka kwamba kwa sasa chama tawala, chama cha UDA kimekumbwa na msukosuko aina yake, baadhi ya viongozi wakipatana kwa meno ya juu, wengine wakijaribu tu kuhakikisha kwamba ngome zao ziko imara. Na kumbuka kwamba naibu rais Rigathi Gachagua alisema kwamba viongozi wa eneo hili ndio wanajaribu kumchachawizia maneno katika eneo la Mlima Kenya na kumwaga maji kwenye mlima huo uendelee kuwa telezi na kuhakikisha kwamba hakwei anavyofaa kukwea. Kwa hivyo kuna mingi ambayo tulizungumza na gavana huyo, na pia kuna masuala kadhaa katika kaunti hii, masuala ya kupandishwa hadhi kwa mji huu kuwa jiji. Kumbuka kwamba kwa sasa ni mji na kuna vigezo kadhaa ambavyo vinahitajika kwa mji kuwa jiji, ikiwemo ni ile idadi ya watu ambao wanaishi kwenye mji unafaa ukuwe wawe angalau watu 250,000, na kaunti hii ambayo ina takriban watu nusu milioni imefikia ile kiwango ama imefikia vigezo ambavyo vinahitajika kuweza kuwa kaunti ama kuwa jiji kama majiji mengine ya Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru. Kwa hivyo kuna taarifa kuntu kabisa ambayo tunakuandalia mwendo wa saa 1 hivi katika makala yetu maalum ya kuangazia kaunti ya 027, yani kaunti ya Uasin Gishu. Kumbuka kwamba tumekuwa tukipiga kambi hapa kwa takriban siku 3 sasa, tukiangazia maeneo yote ambayo yanahusika na kaunti hii, na dakika chache zijazo tutakuwa tunakupa kipindi cha Zilizala Viwanjani na mwenzangu Hassan Juma baadaye, ili tuweze kupambia tu na kuhakikisha kwamba unapata picha na taswira kamili kuhusiana na kaunti hii. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tunaendelea kupokea katika kaunti hii na tutakuwa tunakupa taarifa kamili mwendo wa saa 1 haswa kuhusiana na safari hiyo ya jiji ama mji wa Eldoret kuwa jiji na kujiunga kwenye ile idadi ama orodha ya majiji mengine makuu ama yanayotajika haswa hapa nchini. Kwa hivyo ni hayo tu nilionayo hapa kutoka makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu na kurejesha moja kwa moja hadi studioni kwako mtangazaji kule.
Asante sana Emmanuel To kwa taarifa hiyo. Bila shaka tunaamini kwamba utaendelea kudondosha taarifa ambazo zitakujia ewe mtazamaji katika taarifa zetu zijazo. Tusalie katika